Unaget? Watrainiwe. Sio kama unanielewa?
Mm.
Hawa wase waitwe expert wa police, waliitwe expert wa CAF, wa nani nani, hata watapewa mpaka sat. Hawa wase ndio watafanya job. Do you know that mimi niliulizia wale wase walikuwa wanafanya volunteer ile kwa hiyo chana, unajua walikuwa wanalipa pesa ngapi?
Mm.
$1,000. Ile ya no, hii AFCON $1,000.
Mm.
Hata kama ulifanya job yako, job yako iliishia maybe group stage. Unajua the more tunaona inaenda kukata chini. For example, kama ulikuwa base Nyayo, game za Nyayo zikiisha, kama kuna semifinal ama kuna quarter final
Mm.
Eh, eh.
ikiisha, yako imeisha hivyo.
Imeisha, yeah.
Mm.
So walikuwa wanapata $1,000 list. Nilikuwa na Mkenya fulani akaniambia alipewa 1000, anapewa $1,000.
Mm.
Hiyo ni karibu 130.
Mm. Mm.
Mm.
Kama mtu anafaa kulipa 130 ama 150,000, wacha apewe 150,000.
Mm.
Na iko tu ni honest tu, imeingizwa kwa bank, analipa do yake na bank.
Mm.
History ya for example tuseme wewe ndio unalipa msee na simu, hatujui hapa vitu zinaweza happen aje. Alafu unaona kwa sababu nakwambia hawa sio watrainiwe because watakuwa professional aje.
Mm.
Mtu atakuwa na ile integrity, atakuwa na ile guilt, ataona asifanyi job yangu because nikikuja nipate Kido pale kwa ticket anascan wasee, Kido anajua mimi ni mwafu.
Mm.
Sawa, sina tiko. But Kido hizi ambia mwafu, bro hufai kupita hapa. Ataambia wewe come nikuingize.
Mm.
So atatembea naye kama anaongea naye, anambrief, anampitisha, anampitisha. Sisi wa Kenya hatupendi kufuata system.
Mm.
Either tunakuanga tuna buy ticket last minute, either tunakuanga in a hurry, ama tuko na ile entitlement, mimi ni ofisi fulani, governor fulani amenituma, oh, mimi ni associate na hii serikali, inakuanga hivyo.
Eh.
So nikileta ule msee ametoka pale shule, nimemtrain for maybe 8 months, 6 months. Nimemtengeneza uniform, nimemtrain, nimetengeneza, nimejenga hata governor afai hata kama ni hostel. So anakaa nakaa hapo. Nakumbuka nikikuwa Morocco, kulikuwa na basi kama 20. Mwenye ameleta maskari, mwenye ameleta ma steward, mwenye ameleta ma volunteer, mwenye ameleta media, mwenye ameleta watu wanafanya broadcast right, mwenye ameleta wale cleaners.
Mm.
So yani mtu akimaliza job, basi yake inampeleka kama anakaa hii area ya Buru, inapeleka route ya Buru.